Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Penta Asman Ramadhani ni msaidizi wa mkuu wa usalama wa Yanga Bwana Musa Maundi, na tunasaidiana na wenzangu wa technical bench kuwasaidia kazi ndogo ndogo, na hasa kwenye changamoto yetu ya ulinzi sisi tunakuwa tuna tabu sana, kwa sababu utapokuja kumzuia mwandishi wa habari au mshabiki mwanachama kuambia sehemu hii hairuhusiwi, anaona kama unambania majukumu, wakati mazingira ya timu ndio anafanya awe vile. Na mwalimu hapendi sana watu wakawa wanaisogelea timu, kwa sababu lazima protocol iwepo, kwa sababu hata tukiangalia timu za wenzetu wanakuwa mchangamo wa wanachama wanakuwa hakuna, lakini kwetu wanataka kila mwanachama anataka yeye awe karibu na timu. Mwisho wake tukianza tunabishana nao wanakutolea matusi, inabidi uvumilie, ndio kazi ulioichagua ikuwa nayo karibu.
Na una muda gani toka ulipoanza kazi hii?
Kazi iko na Yanga sisi tunao muda mrefu, na almost miaka 10 au 7 toka tulivyoanzishwa kundi la task force kuanza katika ulinzi wa timu, kuwalinda wachezaji, viongozi na walimu. Wachezaji hawakusumbui, wachezaji lazima waweze kukusumbua kwa sababu wanakuheshimu kama kaka yao, wanakuagiza kitu wanachokitaka, labda mtu anataka vocha, anataka umchukulie maji, vyote utavifanya kwa sababu uko chini ya sheria.
Na kwa mfano kuna ile tabia kwamba wachezaji wanaweza wanataka labda kutoka, wanashindwa kuomba ruhusa, kwa hiyo ile wanakushikisha hivi hapo wanatoka na vitu kama hivyo. Haimewahi kukukuta katika mazingira yako ya kazi?
Na ninashukuru Mungu hiyo hakuna. Na kwanza wachezaji wetu hawaendekezi kumpa mtu rushwa. Mchezaji wetu anamfuata meneja na mwalimu, akishanyimwa ruksa basi anabaki ndani ya kambi. Hawezi akafanya fujo yoyote zaidi ya kuomba kwa meneja au mwalimu. Ile sio karatasi, ile ni kile kidani cha Shikalo cha Kenya. Alishaambiwa toka muda mrefu na mwamuzi atapewa kadi, kaamua saa keke mguni kambana akakitoa. Ndio pale alipofika kipindi mpira ulipokwisha aliniita nini nikamchukulia, nikaenda kumchukulia. Ndio hapo waandishi wengine walivyokuwa hawana akili wakaenda kuandika wakasema ni mambo ya ushirikina wakati ambacho si.
Mimi naitwa Musa Mahundi, ni mkuu wa ulinzi na usalama wa klabu ya Yanga kwa ujumla. Kazi si ngumu, ni kwamba tunapambana kwa kadiri inavyokwenda. Rudia. Wachezaji sio wasumbufu, tuna wachezaji wanaojielewa, kwa hiyo hakuna usumbufu wote kutoka kwa wachezaji. Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.